Naam, karibu tena mtazamaji kwenye mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali. Wafungwa katika gereza la Eldoret kaunti ya Uasin Gishu walipata fursa ya kipekee kujumuika na gavana wao Jackson Mandago. Gavana Mandago alilitembelea gereza hilo ili kutathmini hali yake na kupata fursa ya kusherehekea na wafungwa hao. Na mwanamke mwenye umri wa makamo amepoteza maisha baada ya kugongwa na basi la abiria katika eneo la Kinungi jioni hii, hii ikiwa iko katika sehemu ya Naivasha kaunti ya Nakuru. Taarifa hiyo na nyinginezo ni kwenye mkusanyiko wa habari za kaunti.
Mwanamke huyo anadaiwa kuvuka barabara alipogongwa na basi hilo lililokuwa likielekea magharibi mwa Kenya kutoka Nairobi. Kufuatia ajali hiyo, watu wameonywa kuangalifu zaidi, hasa msimu huu wa sherehe ambapo wengi wanasafiri kwa maandalizi ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Ajali hiyo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari.
Magari ni mingi, na wakati wanavuka barabara waendelee kuzingatia zile sheria za pedestrian za kuvuka barabara, za kuangalia kulia, kushoto na kulia, na kuhakikisha hakuna gari, alafu anavuka bila kukimbia.
Kwingineko, wafungwa katika gereza la Eldoret kaunti ya Uasin Gishu walipata fursa ya kipekee kujumuika na gavana wao Jackson Mandago. Wafungwa hao walishiriki katika burudani kabla ya kutunukiwa vyakula kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Wakati huo, Mandago alitoa wito kwa serikali kuu kuimarisha hali ya magereza nchini. Pia ameitaka idara husika kuachilia fedha zilizotengewa ustawishaji wa magereza ili kuhakikisha kuwa wafungwa wanapata marekebisho kwa njia ifaayo. Na serikali ya kaunti ya Nakuru imezindua huduma za ujumbe mfupi kuwahudumia wakazi msimu huu wa sherehe. Mpango huo umezinduliwa ili kusaidia katika kuripoti visa vya uhalifu ili kuimarisha usalama katika kaunti hiyo. Kamishna wa Nakuru Joshua Nkanatha amesema mfumo huo utaimarisha ushirikiano baina ya wakazi na maafisa wa usalama. Tukisalia katika kaunti hiyo, jamaa mmoja aliyetuhumiwa kwa kuwaua kwa panga babu na nyanyake katika kijiji cha Katonyu huko Subukia amefikishwa mahakamani. Moses Kamau alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Nyakundi Maroro kwa tuhuma za mauaji. Inadaiwa kuwa jamaa huyo anatumia sana madawa ya kulevya na huenda tukio hilo ni madhara ya dawa hizo. Mshukiwa alikamatwa hapo jana baada ya kudaiwa kutekeleza tukio hilo kabla ya kutoweka. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 30 mwezi huu. Jeff Kirui, KTN Leo.